Hata sasa Bwana ametusaidia. Mungu wa mbinguni utubariki ili siku zote tuone lolote tuliloshinda ni kwa sababu ya kwako wewe. Wewe ndiyo mshindi na hakuna mshindi mwingine. Katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Agosti 27 mwaka 2025, shule ya sekondari ya wasichana Josiah imeadhimisha miaka 15 tangu kuanzishwa kwake kwa ibada ya shukrani iliyoongozwa na mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa.
Wapendwa katika Bwana, leo ni siku ya maadhimisho ya miaka 15 ya kuanzishwa kwa shule ya sekondari ya wasichana Josiah. Basi tunaalikwa sote kumtukuza Mungu na kumwomba aendelee kuibariki shule hii ili iendelee kuwa baraka kwetu sote na kwa jamii yetu yote.
Katika mahubiri yake, Askofu Malasusa amesisitiza kuwa Mungu hayuko mbali na shule hiyo na atawasimamia na kuhakikisha wanashinda kwa kuwa yeye amejaa neema na hata sasa Bwana amesaidia.
Katika miaka hii 15 tumemwona Mungu na tunataka tutumie muda mrefu katika ibada. Mimi nawaambia shule hii, kwa nia yenu hiyo na tamko lilosemwa na kiongozi wenu wa shule, Mungu hatawaacha hivi hivi, atakuwa na ninyi. Na hii ndio siri ya mafanikio ya mtu anayemuomba na kumtegemea Mungu. Mungu anawapenda watu wanaomuomba, watu wanaomtegemea katika maisha yao. Lakini Mungu anapenda watu wanaomuomba, watu wenye sala, watu ambao wanajitoa kwa Mungu, watu ambao hawategemei akili zao peke yake, bali wanategemea uwezo na nguvu za Mungu. Shule ya wasichana ya Josiah ni watu kama hao wanaomtegemea Mungu. Kila nilipofika mahali hapa, nilikuta watumishi wa Mungu.
Shule ya Sekondari Josiah ilianzishwa mwaka 2010 katika kata ya Ijuganyundo, Manispaa ya Bukoba, na imekuwa kimbilio kwa wazazi na walezi kutokana na elimu bora na malezi yenye maadili mema.
Maendeleo haya ya miundombinu na kuongezeka kwa walimu kumesaidia kutoa fursa kwa wasichana wanaohitimu kutoka shule za kata mkoani Kagera na kutoka mikoa mingine, na hivyo kupunguza idadi ya watoto wa kike wanaokosa nafasi ya kuendelea na elimu kutokana na uhaba wa shule zenye miundombinu bora na mazingira safi, mazingira rafiki ya kujifunzia na kufundishia. Kwa kuwa mwanzoni Josiah Girls Secondary School ilianza kutoa fursa kwa wahitimu wa kidato cha nne, mafanikio ya awali yaliyopatikana katika kutoa fursa elimu kidato cha tano na sita ndiyo chimbuko la Josiah Girls Secondary School kuanza kutoa elimu ya kidato cha kwanza hadi cha nne. Hatua hii ililenga kuwapa wasichana malezi na msingi imara wa taaluma tangu mapema, sambamba na kuandaa vizuri kwa elimu ya juu. Kuanzia mwaka 2012 shule inatoa elimu kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita, ikiwa ni sehemu ya mchango wake katika kuinua elimu ya mtoto wa kike nchini Tanzania. Aidha, tangu kuanzishwa kwake ikiwa ni shule ya bweni ya wasichana pekee, Josiah Girls Secondary School imekuwa kimbilio la elimu kwa wazazi wanaotafuta mazingira salama ya kimaadili na ya kipekee kwa watoto wao wa kike.
Mjumbe wa bodi ya shule hiyo na askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Askofu Dr. Abednego Keshomshahara, amesema kuwa shule hiyo imeendelea kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa tangu kuanzishwa kwake.
Tunajivunia sana kuwa na watendakazi wazuri wa shule hii.
Tukianza na mwenye shule, tukaja kwa mkuu wa shule, walimu, watendakazi, wanafanya mambo makubwa tunayoyaona, na kwa hiyo tunajivunia sana kuwa na viongozi hawa. Tunajivunia kuwa wajumbe wa bodi kwa sababu shule hii ina wanafunzi wanaosoma kwa bidii na maarifa, mpaka mmeona matokeo mazuri ya binti aliyemaliza miaka mingi huko nyuma, anavyojiamini, anavyojieleza na alivyojiajiri. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya binti huyo. Sisi tunaendelea kujivunia mwenye shule kwa sababu ameweka mazingira mazuri ya miundombinu. Mwenye shule ameweka mfumo mzuri wa uongozi. Mwenye shule anaweka mazingira mazuri ya kuhusiana na watu mbalimbali ili haya yote yawezekane. Sisi tunajivunia kuwa sehemu ya uongozi huu.
Naye askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Methodius Kilaini, amepongeza uongozi wa shule hiyo kwa kutokata tamaa na kuendelea kutoa elimu inayozingatia malezi yenye maadili mema.
Hongera sana mwalimu mkuu, hongera sana mkurugenzi, hongera sana manager, hongera sana nyote. Josiah inafanya vizuri sana, vizuri sana kwa malezi, kwa maadili. Hata wakati fulani na masista walikuja kufundisha hapa kwa maadili, inakuwa walezi kiakili, yani kiakili cha kujitambua, sio cha kukariri. Na hiyo ni kazi nzuri sana, kwa sababu inajenga watu na kwa vitendo, na kwa vitendo. Hata ukikutana nao, nilikutana nao siku moja walikuwa airport pale mahali pengine, unaona wanajiamini. Ni mabinti wanaojiamini na wanaojipokea kama walivyo, na hiyo ni muhimu sana. Sio wale wanaosema mimi siwezi, mimi sijui nifanyeje. Nilifurahi nilipokuja hapa binti yule wa IT, naona sasa anaenda kwenye AI. Naona anamaliza shule, ametoka hapa na first division, anamaliza straight, anaanza vitu vyake na anafaulu na kwenda. Naona nakuja hapa anajiamini. Mfano mmoja wapo kabisa kati ya mifano mingi. Hivyo niko hapa kutoa shukrani sana, niko hapa kuthamini, niko hapa kusema kweli kazi imeianza na kazi imeifanya na kazi inaendelea. Na hawakati tamaa. Nakuta tulikuja hapa palikuwepo na moto wakati fulani, lakini uliona kwamba wote walikuwa wakati tamaa. Wanasema kimekuja, tutaendelea, tutafanya na tutaendelea.
Mkuu wa wilaya Bukoba Mheshimiwa Erasto Sima ameahidi ushirikiano wa serikali katika kuboresha miundombinu na kushirikiana na taasisi binafsi zinazotoa elimu.
Miundombinu ya kuja hapa imekuwa sio mizuri sana. Kama serikali tumeendelea kuahidi kwamba tutatengeneza miundombinu ya kuja hapa paweze kupitika vizuri. Pia tumeendelea kuweka kwenye mipango yetu pia, ili mtu akitoka mjini kuja hapa pia asipate shida, aweze kufika vizuri. Na zile ambazo kuna kuwepo na changamoto zingine pia tunaendelea kuwasiliana nao pia, ili tuendelee kuziweka vizuri na mambo yaendelee vizuri. Kidato cha nne, kidato cha pili, mnaingia kwenye mitihani, mfanye vizuri zaidi, ili tukija hapa sisi nyewe mtakuwa mpo, sisi tukija hapa tusherehekee mafanikio yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Maadhimisho haya pia yalihusisha utoaji wa tuzo mbalimbali kwa wadau waliotoa mchango mkubwa katika maendeleo ya shule pamoja na shuhuda za wanafunzi waliohitimu katika shule hiyo.
Ni Madam Rebecca Mukasa. Madam Rebecca Mukasa, she was the first headmistress and the mastermind behind the policy implementation that we follow up today.
Asante sana Madam Rebecca. Naomba makofi kwake mengi sana.
Wanne ni the late Felician Bagambirana, lakini yupo mama kuwakilisha.
Kwa jumuiya ya Josiah Girls Secondary School, miaka 15 ni ishara ya baraka, mshikamano na matumaini ya mafanikio makubwa zaidi katika siku zijazo. Mimi ni Eliud Henry, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.